Francis Macharia Muiruri, mzaliwa wa Kiambu, Lari, Magina sub-location. Nilizaliwa mwaka wa 1986, high school niliingia 2001 Lari. Nikasoma, sikuweza kumaliza form 4, nilisoma hadi form 2. Wazazi, pesa ikaleta shida, nikatoka nyumbani nikakuja huku Mai Mahiu. Sasa huku ndiko nilikuja nikaajiriwa kazi ya hawking, kuuza smokies na utu tu trolleys. Niliajiriwa na mama mwingine alikuwa anaitwa Mama Moses. Yeye alikuwa ameweka kabiashara kake na alikuwa na tugari. Sasa alikuwa anatupa tugari, anakuwekea smokies kama 50, 80, unaenda kuzuruisha huku kwa town. Na ulikuwa unalipwa na commission. Ukiuza sausage moja, commission yako ulikuwa unapewa shilingi 1. Nikafanya kwa mwaka mmoja. Kutoka hapo nikaweza kununua katroli kangu. Nako nikafanya naye kwa mwaka mmoja. Nikaachana na hiyo kazi, nikaajiriwa na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Jogi. Tulikuwa tunauza maziwa na yeye. Na tulikuwa tunauza hapa chini tu. Tulikuwa na dairy hapo. Tulikuwa tunauza maziwa na tulikuwa tunaiendea huko Deia. Kutoka hapo nikatoka huko. Nikaenda Naivasha, huko nikaenda kuhazohazo, vibarua vibarua. Sasa tupesa twenye nilipata, nikakuja, nikarudi sasa huku Mai Mahiu. Na nikatafuta nyumba, nikapata hii, ikiwa nyumba moja tu hivi. Kutoka hapa venye unaiona hadi hapa. Nikafungua, nikaanza kupika tuchipo na kajiko, karai kadogo hivyo, nikauza tu sausage. Ilikuwa 2010. Nikang'ang'ana tu pole pole nikiwa peke yangu. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Miaka ilipokuwa ikienda, kazi ikaenda ikiongezeka. Ndio nilipata jamaa mwingine rafiki yangu. Nikamwambia kuja tusaidiane hapa. Nikamwajiri. Sasa wakati huo nilikuwa nampa kamshahara kadogo. Hata sikuwa naona kama naweza ajiri. So sikuwa hata na idea ya kuajiri mtu. Ati kazi inaweza kuwa mingi uajiri mtu. Akakuja tukafanya na yeye. Tulifanya na yeye miaka 2. Sasa wakati huo kazi ikakuwa imekuwa juu. Imekuwa juu, tukaongezea mtu wa kuchoga viazi. Na yeye saa tulikuwa tunafanya na yeye hapa service, kupika na kuserve. Tukakaa naye miaka 2, kutoka hapo unaona nimeongezea saa tunafanya tukiwa watatu. Kazi ikaendelea kugrow. Ikafika pahali nikaongezea mtu mwingine wa kazi. Sasa unajua naye hawa vijana ni wa mambo mingi. Anaamkia kazi, anakataa kuja. Sasa nikaanza kusumbuka. Juu unaamkia kazi unapata mko wawili, mko na deficit ya watu wawili. Sasa nikaamua sasa nitaenda nishughulike, ninunue machine ya kuchoga viazi. Sasa tupesa tuko. Nikanunua machine ya kuchoga viazi. Sasa nikaondoa watu wa kazi wawili. Nikabaki na watu wawili. Mmoja wa usafi na mwingine wa kupika. Sasa mimi tunasaidiana na huyu wa usafi hapa service hadi sasa wakati huu. Kitu ya kwanza ni pesa. Juu unaweza fikiria kuset kazi. Kuset kazi yenye tu akili yako ina, unaona, yenye uko na idea yake. Uset venye utaset, yani kiwango ya kazi venye unataka, venye utatengeneza, kurembesha nyumba na nini. Sasa pesa ilikuwa challenge moja. Juu unasikia mimi nilitoka shule. Nilitoka shule.
Nikakuja sasa kuhazo vibarua. Kwa hivyo hata chakula ilikuwa shida. Pesa nikang'ang'ana nikapata angalau kidogo. Nilikuwa na 15,000. Hiyo ndio nilitumia kuanzisha hii kazi. Na kama ningekuwa na kama 100,000, si ningeseti kazi kubwa. Ni seti ninunue hizo mashine kama hii ya kuchoga viazi, hii ya kukatakata, juu hata kukatakata viazi tulikuwa tunatumia mkono. Sasa hii niko na mashine ya kuchoga viazi na ya kukatakata viazi. Uko na majiko kubwa yenye inapika viazi kwa wingi. Unaona? Sasa hiyo ndio ilikuwa challenge ile kubwa kwangu. Kazi nayo ikosagi challenges. Juu sahii nimekwambia hapa napikaga chipo. Sasa chipo unapata unapika chipo na viazi. Viazi unapata sahii iko bei rahisi. Kesho unapata viazi iko bei ya juu. Hiyo ni challenge ya kwanza. Na ikosagi juu viazi kwa shamba viazi itokagi na bei moja. Unaona? Sasa unajipata sahii uko na faida, wakati mwingine unapata faida yako iko chini. Na unaitikia juu hiyo ni hali ya kazi juu. Challenge ya kazi, wakati kuna mashida mingi ya kikazi kama viazi, inakuwa kwa muda kidogo, alafu sasa wakati mwingi viazi iko chini. Lakini hiyo ni challenge ya kwanza. Challenge ya pili ni kama sahii, hata nyinyi mnaelewa. Kitu kama mafuta ndio inapikaga chipo. Huwezi pika chipo bila mafuta. Sasa faida yote yenye hasa kwa sahii yenye tulikuwa tunapata juu ulikuwa unanunua mafuta for 20 liters unanunua 2,000. Sahii iko almost 7,000. Sasa ukihesabu wewe chipo yenye unakujaga hapa juu unakujaga na unakulaga chipo, unaona kiwango chenye nakupimia. Uangalie sasa viazi yenye umenunua, like sahii viazi sahii ni 3,000 kagunia. Unaona? Na walipunguza kale kagunia. Zamani tulikuwa tunapata gunia moja mnanunua 3,000 na ilikuwa na baketi kama 8. Sahii iko na baketi 5 na unanunua hata 35 na 4,000. Mafuta unasikia ni 7,000. Sasa kubalance ile hesabu na kwa sahani hapa juu ni kupima sasa venye utapima ndio upate faida ya chenye unafanya, inakuwa challenge kubwa sana. Chenye inafanya nikuwe nikija kila siku. Kwanza hii kazi nimeitoa mbali. Kwa hivyo hii kazi nataka ikue. Inisaidia, isimamie hawa watu wangu wenye tunafanya nao. Hizi ndio tegemeo langu kwanza. Na pahali imenitoa najua ni mbali. Juu hata chenye chote nimepata kutoka kwa hii kazi. Pahali nakaa, kale ka investment kenye niko nako kametoka wapi? Kwa hivyo nisipotii hii kazi yangu, hata chenye nataka sitapata. Kuna wakati kulikuwa na mvua na nilikuwa na kastoo kengine kakuchogea viazi hapa nyuma. Sasa niko busy hapa, hata sikuwa naweza kuenda kwa store. Na wenye nimeweka hapo walikuwa wawili wa kuchoga viazi. Sasa viazi ni, kuna mvua, viazi ilikuwa imenyeshewa, hawakuweza kuimanage. Nilikuwa nimeenda na huku pahali kunaitwa Entulili. Nikanunua gunia 7 ya viazi. Nikaipika siku moja, siku ya kwanza, siku ya pili. Siku ya tatu nikapata yote imeoza. Na hawa hawakuweza kuimanage. Sasa hiyo yote ilibidi niitupe. Hiyo ilikuwa loss. Juu nilikuwa nimenunua hiyo viazi kama 20,000. Na chenye nilipata kwake ni kama 5,000, 15,000 ikaenda hivyo. Pili, Unaona hawa vijana wa kazi, unaamka siku moja unajipata hapa peke yako, hakuna mtu ameamkia kazi. Unaona? Sasa hiyo inabidi sasa uachane na kazi kwanza, uende utafute mtu wa kukushikilia, na ni mtu mwenye hana uzoefu wa hii kazi. Lakini utakuja uwaonyeshe, mfanye polepole, ukiwaonyesha, yes, utachoka juu ni kama wewe unafanya hiyo kazi yote. Lakini finally jioni utapata chako na utaenda nyumbani ukiwa umefurahia. Hii kazi kutoka sasa for 2 years from now, na expect kuweka branch. Niweke branch ingine, niweke Kabezi Smart. Hata kama si hapa Mai Mahiu, pahali kama Narok, Naivasha, nikuwe na ka branch. Mi sijui kaa ni famous. Sasa wewe ndio unaniambia. Lakini yenyewe kazi tunafanyaga. Customer wanakujaga, customer wengi. Unaona? Sasa mi siwezi, mi nafurahiaga. Nafurahiaga kukua na customer wengi hapa kazini mwangu. Juu wakati wako wengi ndio napata faida kwa hii kazi yangu. Hii kazi inaitwa kwa Machaa. Hiyo ndio famous name ya hapa. Ukiwa stage ya Nairobi, kuna kabarabara kamepanda hivi. Ukifika kona building, next building ni Batiana. Kwa nyumba ya mwisho, hapo ndipo kwa Machaa. Kuna uzagwa chips, kuna uzagwa smokies na samosas na pia soda. Na ukitaka kuna kuwa na deliveries. Isipokuwa tunakuwa busy, tunapeleka chipo nje mtu akitupigia simu. Na namba ya simu ni hii 0717 434 946. Nitarudi after break.
Hello, everybody. My name is Jeremiah Kuria. I am the Executive Director of Ubuntu Life Foundation. And I am one of the clients for Mzee Kenya Studios. And oh, what a joy it has been as a client to work together in partnership. We have been having lots of jobs to do for the foundation as we support the children with special needs, needing lots of photos taken, lots of videos. And the work has been of high quality. I've appreciated that. And more than anything else, I've enjoyed the commitment of the team of Mzee Kenya Studios, because they are always committed. They are always there. And when you agree on the timelines, they always do it. If you say 3 p.m. on Friday, 2:55, you have all your videos, all your photos, good quality. I've enjoyed as a client, and I just highly recommend that you continue to support the work that Mzee Kenya Studios is doing. And so continue watching this channel of Mzee Kenya Studios as you continue to enjoy all the things that will be coming later on. Asante sana.
Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.